Jesus. Hebu inua mikono yako pale ulipoketi. Mwambie uweponi mwako, uweponi mwako kuna amani. Na upenda nikae nawe Bwana. Sema tena, uweponi mwako. Haleluya. Uweponi mwako kuna amani. Na penda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna amani. No penda nikae nawe Bwana, uweponi mwako. Haleluya. Poni mwako kuna amani. Napenda, napenda nikae nawe Bwana. Haleluya. Mpe Bwana makofi tena ya shukrani. Nikupeleke moja kwa moja kwenye ujumbe wa neno la Bwana siku hii ya pili ya kongamano letu, ikiwa Mungu ametupa neema katika kongamano hili. Tuna kichwa kinachosema jifunze kuomba nguvu za Roho Mtakatifu ili zikusaidie kuondoa vizuizi vya mabadiliko ya kudumu ndani yako, ili uweze kuziishi baraka mbalimbali za kiungu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilianza kuzungumza kidogo tukiongozwa na kitabu kile cha Wakorinto wa pili mlango wa 3. Korinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Mstari yetu ni ule wa 17 na wa 18. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari Tutasoma ule wa 17 na wa 18, na tusome katika jina la Bwana, lakini tuanzie mstari wa 16 kwa ajili ya kile tunachokijifunza. Basi Bwana ndiye Roho. Mstari wa 16, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Mstari wa 16 anasema, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza juu ya mabadiliko ya kudumu ya ndani ya kila mmoja wetu, ambaye anaweza kuwa sababu ya kuleta utukufu wa Mungu utakaotupeleka hatua kwa hatua katika ngazi mbalimbali za kimaisha tulizokusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kusema jana nini maana ya badiliko au mabadiliko. Badiliko ni nini? Badiliko ni upya wa nia. Badiliko ni upya wa nia, upya wa fikra, upya wa mtazamo, upya wa akili na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, badiliko ni upya wa nia, upya wa fikra, upya wa mtazamo. Tena badiliko la ndani ni upya wa akili na ufahamu. Nia ya mtu inapofanywa upya, badiliko la ndani huonekana, na huyu mtu anajikuta maisha yake yanaanza kubadilika na kwenda hatua tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko haya ya ndani kiroho, naandika andika tu maana sijapita huku jana kwa sababu tulikuwa tunaanza. Mabadiliko ya mtu kiroho ni mchakato wa ndani wa kiroho ambapo mtu hubadilika katika nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ya mtu ndani kiroho ni mchakato wa ndani wa kiroho ambapo mtu hubadilika katika nafsi yake ya ndani, yaani fikra, hisia, mtazamo na mwenendo. Ili nini? Ili kuwa zaidi katika uhusiano wa karibu na Mungu au nguvu za kiroho Au nguvu za kiroho au nguvu za kiroho ni aina ya kugeuka, ni aina ya kugeuka kwa mifumo ya ndani inayokupeleka katika mtazamo sahihi wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunapotokea mabadiliko ya kudumu ya kweli ya ndani, kinachotokea ni mtazamo halisi katika mwelekeo mzima wa maisha yaliyokusudiwa na Mungu, na unajikuta unaanza kuyaishi. Ndio maana sasa ukisoma pale ambapo tumesoma, naomba turudi pale tusome mstari wa 16, 17 na 18. Anasema hivi: lakini wakati wowote watakapomgeukia. Lile neno kugeuka maana yake kuingia kwenye badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ya uhitaji iliyokukalia inakuondoka. Bwana asifiwe. Alafu anasema kwa maana Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kumbuka nimesema pale kuna neno Roho Mtakatifu na nguvu zake kwa ajili ya kukusaidia mabadiliko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuondoa vizuizi. Alafu kuna neno baraka ili uweze kuishi baraka za Mungu. Sasa angalia mstari wa 17 na 18. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa. Tunabadilishwa. Lile neno ndilo nalotaka. Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunabadilishwa alafu tufanane, alafu twende utukufu hata utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jana nilianza kuzungumza, unaweza ukawa umeokoka. Kuokoka unakuwa kiumbe kipya, lakini hujabadilika. Kwa sababu kumbuka nimekuambia kubadilika ni mchakato. Bwana asifiwe. Okay. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 anasema, na najua huo mstari wengi wanausimamia sana, kwamba tangu nimeokoka nilikuwa kiumbe kipya, kwa nini maisha yangu hayabadiliki? Mchakato wa kubadilika ni tofauti na mchakato wa kuwa kiumbe kipya. Unapookoka tu unakuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Yote yanapita yanakuwa mapya. Lakini kuanza kuishi katika mabadiliko unahitaji kuwa na mchakato au kufuata zile process zitakazoleta mabadiliko ya msingi ndani yako. Bwana asifiwe. Okay. Tusome mstari wa 17 anasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu, hata imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena vizuri. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Okay. Nilikwambia tangu jana, unaweza kuwa umeokoka na umekuwa kiumbe kipya. Ni ukweli kwamba mtu akiokoka anakuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Anazaliwa kwa Roho mara ya pili, anakuwa kiumbe kipya. Lakini swala la kugeuzwa na kuanza kuishi mabadiliko ni swala La kugeuzwa moyo kutoka ndani ili kuanza kuishi katika hali ya mchakato wa mabadiliko. Bwana asifiwe. Nilikuonyesha jana mfano wa kitabu cha Matendo ya Mitume 8. Matendo ya Mitume 8. Kabla hatujasogea Matendo ya Mitume 8. Lazima nipite hapo nikuwekee tena msingi kidogo. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 8 hadi wa 24. Kuna mtu mmoja anaitwa Simoni. Biblia inatueleza aliokoka lakini hakupokea mabadiliko ya ndani. Kuokoka unakuwa kiumbe kipya, lakini mabadiliko ni mchakato. Okay, tusome pale. Tusome pale. Kama tumepata 1 2 3 mstari wa 9 hadi wa 24. Kama tumepata tusome. Maana vitu hivi tutavishughulikia pengine kuanzia sasa kesho kwa maombi kwa sehemu kubwa, na tutazama zaidi kuona kwa undani. Bwana asifiwe. Nasemaje mstari wa 9 hadi wa 24? 1 2 3. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la wa Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Ni kweli alikuwa mkubwa kwa sababu alikuwa mkubwa kwenye ufalme ule mwingine. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, akisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Watu walikuwa wanajua anatumiwa na Mungu, kumbe alikuwa na nguvu za giza. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wanaume na wanawake, na yeye Simoni mwenyewe aliamini. Kuna mtu anaona mstari, maana yake aliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohane, ambao walishuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Mstari wa 18. Mwangalie Simoni aliyeamini ameokoka. Tumuone mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu atakayemweka mikono yangu, nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Ameokoka. Mwangalie mwenzako, mwambie ameokoka. Mwangalie usoni, mwambie ameokoka. Amekuwa kiumbe kipya. Lakini wakati Mungu anafunua vitu pale ghafla, akiwa anahitaji vile vitu, anaanza kuzungumza nao ghafla. Mtu akiwa amejaa Roho Mtakatifu, Petro anambia no, no, no. Huna fungu katika hili. Amefanyaje? Ameokoka. Mwambie mwenzako ameokoka. Mwangalie usoni tena, mwambie ameokoka. Mbona unaogopa kusema ameokoka? Mwangalie tena usoni, mwambie ameokoka. Alafu tena ni mwokovu, sio wa siku nyingi, amejaa vizuri, ana ile nguvu. Bwana asifiwe. Ghafla anaambiwa huwezi kupokea. Sasa angalia mistari inayofuata. Kwa maana, soma ile mstari wa 22 tena, mstari wa 21 tena. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, Kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini utasamehewa fikra hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi katika kifungo, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya mliyoyasema hata moja. Namuona ni mchawi alikuwa, alafu tayari ameshaingiwa na kuna unyenyekevu anao, maana hakucompromise. Bwana asifiwe. Lakini wakati anaona lile jambo, kasoma Biblia vizuri. Mimi ningefikiri kwa kawaida kabisa, baada ya kuokoka kama wewe, kila kitu cha mbinguni ni cha kwako. Bwana asifiwe. Kwa kawaida kabisa na kwa wepesi, kila mtu anajua kwa sababu nimeokoka, nina sehemu katika mambo ya kimungu, nina baraka katika Mungu, ninapaswa kushiriki vitu vya Roho Mtakatifu. Lakini Biblia inakataa. Kwa nini Biblia inakataa Simoni asipewe? Anaambiwa ana tatizo kwenye moyo, na tatizo ambalo lipo ndani yake ni tatizo la kimabadiliko. Ndio ameokoka, lakini hana mabadiliko ya ndani. Wanaoweza kushikilia vitu hivi na kuvibeba ni watu wenye mabadiliko ya ndani, sio watu ambao wameokoka tu, ni watu wenye mabadiliko ya ndani. Sasa anaomba, alafu anafika mahali anaambiwa, sikiliza tena, moja ya kitu kinachoonekana, una matatizo. Sasa angalia vitu vilivyohesabiwa na Petro pale. Anambia, nakuona una uchungu, ni sawa, lakini nakuona una kifungo, na kuona uko katika hali ambayo si nzuri. Sasa nenda katubie. La tatu, uovu. Lakini uovu huu kaufuatilie kwenye moyo wako, yumkini Mungu atakusamehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo letu tunalojifunza, tunamhitaji Roho Mtakatifu kutusaidia kuondoa vizuizi vya kimabadiliko. Sasa nisikilize, nazungumza mabadiliko. Tangu jana nimesema nazungumza mabadiliko. Ile umeokoka, huwezi kumshurutisha Mungu akupe aina fulani ya maisha ambayo alikusudia labda kukupa tangu mwanzo kwa sababu umeokoka. Mungu hampi mtu maisha kwa sababu ya ameokoka au ni Mkristo na ana jina la Ukristo. Hakupi kile ambacho alitaka kukupa toka mbinguni kwa sababu ya mazingira yako ya wokovu ulionayo. Mungu anakupa vitu kadha wa kadha kwenye maisha yako kulingana na hali ya ndani kulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina, ndiyo maana sasa ukirudi kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 3, anasema tukibadilishwa tunafanana na mfano huo. Alafu tunaanza kutoka utukufu hata utukufu. Tusipobadilishwa hatuwezi kufanana na mfano huo. Upi? Upi? Kuna picha ya kwanza ambayo Mungu anayo ya kwako ya kimaisha, ambao ni mfano kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo picha imesimama kama mfano wa maisha halisi uliyotakiwa kuishi nayo duniani. Sasa cheki, huwezi huko duniani huwezi kuja ukaishi ile picha kama hutabadilishwa. Kwa nini anasema tunabadilishwa? Kwa sababu mwanadamu tangu mwanzo, kwa kukosea kwa yule Adamu wa kwanza, kila mwanadamu alibadilika ndani. Mfumo wako na hali ya kile ambacho Mungu alitaka uwe nacho kilibadilika. Kwa hiyo tunapokuja katika Kristo, Biblia inasema hivi, lazima tuanze kubadilishwa. Baada ya kumpokea Kristo, lazima uanze mchakato wa mabadiliko. Sasa mabadiliko haya yanatakiwa kwenda wapi? Lazima yaende kwenye moyo, yakakutane na nia, yakakutane na mtazamo, uanze kuona kama Mungu.
Nitazungumza nawe kule mbele, kwa sababu watu wengi sana hawatanielewa sana saa hizi tunapozungumza. Nitakuja kukupa mfano kwa nini Mungu wakati anamtuma Yeremia akiwa mtoto kabisa, moja ya jambo ambalo Mungu alianza nalo kumtest Yeremia, wakati Yeremia amegoma, anamwambia mimi ni mtoto, mimi ni mtoto. Mungu anamwambia nimekuweka wewe kuwa nabii wa mataifa. Picha aliyokuwa nayo Mungu na picha ambayo alikuwa nayo Yeremia kwa ile saa hazifanani. Kwa nini? Yeremia bado hajabadilika. Kuna picha anayo na picha ambayo Mungu anayo. Mungu anamwambia nimekufanya kuwa nabii. Sasa soma Biblia yako vizuri, utakuta mahali kwenye mlango ule ule, mistari ile ile, wakati anaanza utumishi anamwambia unaona nini? Kwa nini alikuwa anamwambia unaona nini? Alikuwa anautaka mtazamo wake. Je, kuna mabadiliko? Kama mabadiliko hayapo, siwezi kufanya naye kazi. Kuna mtu ananielewa? Unaweza ukawa na miaka 3, 5, miaka 10 kwenye wokovu, lakini sio sababu ya wewe kuishi maisha ya kimungu ambayo alikusudia. Kawafuatilia watu wengi sana, kwa nini hawakui? Kwa nini hawafiki level fulani ya maisha? Tatizo si Mungu, tatizo ni wao, mabadiliko yao ya kudumu hayapo ndani. Kimtazamo wako vile vile kama walivyokuwa mwaka juzi. Hebu angalia mwenzako kimtazamo, mwambie kimtazamo wa ndani, ndani umebadilishwa kiwango kipi? Mwangalie usoni tena, muulize ndani umebadilishwa kiwango kipi? Una mabadiliko kiwango kipi? Maana watu wengi sana anaweza akawa ni yule yule. Sasa kacheki, Biblia inasema hivi, Mungu ana photocopy ya maisha yako, anayo pale. Sasa tukibadilishwa tukafanana na mfano ule, basi tunaondoka utukufu hata utukufu. Usipobadilishwa na kufanana na mfano wa picha iliyopo kule, huwezi kwenda kwenye viwango ulivyokusudia. Kwa sababu lazima mtazamo urudi, mabadiliko yako yafike yalingane na picha yako. Nikiuliza saa hii kiwango cha mabadiliko yako binafsi, unajua ningeeleza vipengele vichache. Okay, ngoja nisogee nieleze vipengele vichache kabla ya kusogea. Bwana asifiwe. Vipengele vichache vya mabadiliko ya ndani. Vipengele vichache. Kipengele cha kwanza, kutambua hali yako ya kiroho ya ndani jinsi ilivyo. Wangapi nikiuliza swali saa hii mnatambua kiwango cha hali ya kiroho ndani yako ilivyo? Wangapi mnatambua? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue mabadiliko huanza na mtu kutambua hali yake ya kiroho, mapungufu yake na hali ya uhitaji wa kiroho alionao ndani. Ndio mabadiliko yanaanzia pale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipoangalia na kucheki mabadiliko ndani yako, hali ya upungufu na yale mapungufu yaliyopo ndani yako na uhitaji wa mabadiliko, huwezi kustawi na kufika kiwango unachotakiwa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu hujatambua mabadiliko. Unanisikia? Kiwango cha hali ya kiroho ndani. Muulize mwenzako, mwambie unajua kiwango chako cha ndani? Kwa sababu nazungumzia ishu ya mabadiliko ya ndani, sizungumzii mabadiliko ya nje. Mabadiliko ya nje watu wanapaka Carolite, unanisikia? Wanapaka vitu vingine, wanabadilika kabisa, wanapaka. Siku hizi kuna wanja wa kungu. Bwana asifiwe. Anaweza akabadilika kwa nje, lakini it's just a moment.
Utamuona amefanyaje? Amerudi tena wa kawaida tena, tena anaharibika kabisa. Ni sawa eh? Ni short term. Sawa? Lakini kama unahitaji mabadiliko ya kimaisha, mabadiliko ya kimaisha yanaanza ndani. Sasa mabadiliko ya kimaisha ambayo yanaanza ndani hayategemei tu kuokoka. Yanategemea vipengele ambavyo utakuwa unavifuatilia ndani yako. Kiwango cheki ndani, kiwango cha hali ya kiroho iliyoko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Hebu inua mkono kama unanielewa. Mungu huwa anatamani tuende utukufu hata utukufu. Na unajua picha yako ya maisha, picha yako halisi, Mungu anayo kopi. Unanisikia? Ndio maana anasema tukibadilishwa tunafanana na mfano huo. Upi? Kuna mfano wa kwako ambao Mungu anao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, Biblia inatuambia alipotuumba wanadamu, alituumba tukafanana naye. Kwa hiyo kuna mfano wa kwako, kuna photocopy ya kwako. Ndio maana wakati fulani nilikufundisha, wakati anatoka Yohana mbinguni, Biblia inasema Yohana alitokea mbinguni akaja. Okay, kulikuwa kuna Yohana ambaye alitoka wapi? Mbinguni. Wakati unatoka Mungu anakuleta, kumbuka kuna Goodluck aliyetoka mbinguni na kuna Goodluck aliyezaliwa ambaye amena mwili, ametoka kwenye tumbo la mama yake anaitwa Helen. Unanisikia? Sasa sikia. Huyu mtu, huyu Goodluck akitaka kwenda utukufu hatakiwi kwenda kwenye picha ya mwili, anatakiwa kurudi kwenye picha, photocopy ya picha. Tukibadilishwa tunafanana na mfano. Sasa kurudi kwenye huo mfano kunahitaji mabadiliko. Wapi shetani alianza kuharibu? Shetani alianza kuharibu mabadiliko ya ndani. Aliharibu eneo gani? Aliharibu kwenye nia, kwenye mtazamo, kwenye fikra. Sijui kama tunaelewana. Lugha nayo zungumza nayo unanielewa? Simoni wakati alipokuwa mchawi, watu walimuona ana nguvu. Bwana asifiwe. Lakini wakati ameokoka, nguvu za upande ule zilianza kutoka. Sasa akawa anahitaji nguvu za upande huu, akaenda akataka kwa pesa. Sikia, nguvu za upande huu haziji kwa pesa. Nguvu za upande huu zinakuja kwa mabadiliko ya ukomavu wa ndani. Kuna mabadiliko yalitakiwa yaanze kufanyika ndani ili sasa aanze kupata hiki ambacho anakitafuta kwa hela. Ameachana na uchawi, ghafla anaanza kuweweseka, maisha hayaendi vizuri. Kwa nini? Kuna nguvu amepoteza ya upande ule ilikuwa ina operate. Nisikilize vizuri. Kwa nini watu wengi sana baada ya kuokoka maisha yalianza kuwa magumu kuliko kabla ya kuokoka? Ndicho nachofundisha hapa. Walijisahau wakifikiri wameokoka, ghafla basi wanapookoka maisha yataendelea. Cheki, wakati ulipookoka kuna nguvu fulani iliyokuwa ina operate na wewe inakuacha. Sasa inapokuacha kwenye upande huu, ili uweze kwenda na upande kwenye operations zake kuna nguvu, na hii nguvu inahitaji nafasi ndani. Haifanyi kazi kijuujuu, inataka kufanya kazi kwa hali ya ndani itakavyokuwa. Sasa inafanya kazi kulingana na jinsi huyu mtu alivyo ndani. Ghafla akajikuta zile nguvu walikuwa wanamuona nazo na kumsifia, ghafla anasema hana. Alafu kina Petro wamekuja, wao wana Roho Mtakatifu. Ghafla anawaona kina Petro wa maana kuliko yeye ambaye alikuwa anaitwa mtu mkubwa tena wa Mungu. Mwangalie mwenzako, mwambie alikuwa anaitwa mtu mkubwa tena wa Mungu. Watu wengi sana mliokoka na baada ya kuokoka hatukupata nafasi ya kutengenezwa kuwa na mabadiliko ya ndani.
Tukaanza kuishi tu, tukaanza kuishi ghafla, tukaanza kujikuta tunaishi maisha magumu sana. Kwa nini tunaishi maisha magumu sana? Kuna kitu ambacho hakikupeleki tena utukufu uliotakiwa. Kwa nini? Picha ya ndani inayoonekana na picha aliyonayo Mungu kwa upande wako, ili aruhusu nguvu zije ndani yako, kile ambacho wanakiona au yule ambaye anatakiwa kupokea hizo nguvu ndani yako hajabadilika. Hajabadilika. Umeokoka lakini hajabadilika. Na shida sio kuokoka. Kila mtu sasa hivi ameokoka, hata makahaba wanasema Bwana asifiwe, Shalom. Angalia mwenzako mwambie kila mtu, hata kanisani, kwani wewe hausali na wachawi? Na wachawi sio wanakuambia Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie hata mchawi anaweza kusema Bwana Yesu asifiwe. Maana hata pia kwenye Biblia kuna watu walikuwa wanaitwa Yesu, kina Ba Yesu, si ndio? Hata wachawi huwa wanasema Bwana Yesu asifiwe. Ile watu wanaokoka. Kwani hujawahi kuona watu wanaenda kuokoka maelfu kwa maelfu, lakini huoni badiliko lolote la hali ya kiroho kwenye eneo, kwa sababu tu watu wameokoka? Badiliko la hali ya kiroho kwenye eneo inatokana na namna ambavyo watu wamebadilika kutoka ndani, sio watu wameokoka kiwango kipi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Simoni ambaye alikuwa anaitwa mtu mkubwa wa Mungu, ghafla anaanza kuwa kama Piriton, anaanza kuwa mende. Hebu angalia mwenzako mwambie alianza kuwa mende ghafla. Kina Petro wanatokea hawana vitu, hawana hela, hawana nini. Ghafla wanaanza kumwambia chukueni hela. Unajua aliwaona kina Petro hawana nini? Hawana hela. Unajua mtu akianza kukuambia nibadilishie ulicho nacho kwa hela, maana yake anaona una uhitaji wa hela na yeye anazo, wewe huna. Unajua nafasi ambayo anaiona kwa Petro na wenzake ni kubwa kuliko ambavyo sasa anajiona, kwa sababu kuna kitu amekivua hakipo. Bwana asifiwe. Okay, ngoja niseme hivi. Wakati alipokuwa mchawi kabla ya kuokoka, alikuwa ana sura nyingine ndani. Unanisikia? Wachawi wowote kwa jinsi ya mwili mnavyowaona sivyo walivyo kwa jinsi ya ndani. Unanisikia? Sasa cheki, baada ya kuokoka alifanyika kiumbe kipya. Maana yake alibomoka yule, akarudi sasa kuwa Simoni. Sasa cheki, Simoni ambaye anatakiwa kufanya mambo makubwa katika uungu huku, anatakiwa kuanza kuwa na mabadiliko, alafu aanze kuoteshwa vitu ambavyo vinatakiwa vimrudie. Ghafla hana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako unamuelewa mchungaji kidogo. Okay. Jana nilianza kueleza viko vizuizi vinavyozuia usiwe na mabadiliko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kizuizi cha kwanza uchawi. Nikakupitisha mahali kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 13. Nikakuonyesha yule mchawi alipokuwa anamtaka yule liwali asiwe na mabadiliko. Kitu cha kwanza alichokuwa amefanya, aliloga. Aliloga nini? Moyo. Moyo ndio eneo ambalo mabadiliko huanzia. Bwana asifiwe. Yakaenda mpaka kwenye akili, kwenye fikra, kwenye kila eneo. Akaanza kuloga moyo. Kwa nini analoga moyo? Anataka kuzuia mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, labda tusome pale, hatukusoma jana. Wafalme wa Pili 17. Wafalme wa Pili 17. Angalia wakati uchawi unafanyika pale, kilichokuwa kinauzwa. Mimi nataka tuone nguvu iliyokuwa inavuruga mabadiliko kwa hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wakati wamekosea wana wa Israeli, alafu wakajikuta wanafanya vitu ambavyo si sawa. Ukisoma mstari ule wa 17 unaona, twende mpaka pale chini. Labda tuanzie 16. Wafalme wa Pili 17, tuanzie 16, 17, 18.
Anasemaje? 1, 2, 3. Ehe. Wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera, waliabudu jeshi la mbinguni, wakamtumikia Baali. Mstari wa 17, angalie. Wakawapitisha watoto wao waume kwa wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi. Kuna mtu anaona mstari? Ehe, uchawi ulipofanyika nini kilikuwa kinafanyika? Semaje? Wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Nini kimefanyika? Uchawi. Okay, uchawi ulienda kufanyaje? Uchawi ulienda kupiga nafsi. Nafsi, kumbuka, ni eneo la utashi linalohusiana na mabadiliko. Nafsi ndio inayobeba namna ambavyo unaona. Bwana asifiwe. Ndio maana wale jamaa walipojiona kama mapanzi, kilichokuwa Biblia inasema walijiona wapi mapanzi? Walijiona nafsini. Si ni sawa? Kwa nini walijiona? Kwa sababu kilichokuwa kimepata shida, badiliko la ndani. Sasa angalia, wakati uchawi unafanyika, uchawi huwa unalenga nini? Uchawi huwa unalenga mabadiliko. Waliziuza zile nafsi, alafu wakajikuta wanatenda ili kumkasirisha Mungu, kumkosea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hofu, mtazamo umekufa katika Mungu, uharibifu umeingia ndani yao. Nini kimefanya uharibifu uingie ndani yao? Uchawi. Ndio maana mahali popote uchawi unapoinuliwa sana, watu wengi wanapologwa, wanapofanyiwa uchawi, mara nyingi kafuatilie kitu ambacho kinawindwa ni mabadiliko yako ya kila siku. Ndio maana jana nilikwambia moja ya kitu unapaswa kushughulikia ni nguvu ya uchawi inayopambana na mabadiliko yako, kwa sababu uchawi ni kizuizi kimojawapo kikubwa sana. Inaweza ikavuruga ndani namna ambavyo unatakiwa kuona ule utu wa ndani, ile hali ya ndani, yale mabadiliko yanayotakiwa kuwa ndani yakajikuta hayatokei. Kwa nini? Kuna kizuizi kilicholetwa na uchawi. Ndio maana uchawi ukishaanza kufanywa mahali, unawashangaa watu wanaanza kuwa wazito. Nini kinatokea? Wanakuwa wazito kwenye maamuzi, wanakuwa wazito kwenye nini, wanakuwa nini? Ndani hakuna mabadiliko. Kumbuka, mabadiliko yanaleta mtazamo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinaanza kutokea ghafla, unajikuta unapoishi mahali ambapo Mungu anataka kukuona na mahali ambapo upo Mungu anasikia maumivu. Kwa nini? Kwa sababu anatamani ungekuwa utukufu fulani, ghafla anakuona uko pale pale. Ni sawa sana mtoto ameanzishwa darasa la chekechea miaka 5 anasoma pale pale, mzazi analipa ada pale pale. Unafikiri mzazi anasikia raha kiasi gani? Hebu mwangalie mwenzako, muulize, hivi unajua Mungu anapokuona pale pale anaumia kiasi gani? Just imagine kama mtoto wako umempeleka shule alafu yuko kwenye darasa moja miaka 5. Unasikiaje? Mwangalie mwenzako, mwambie unasikiaje? Unapoenda shuleni kwenda kuangalia maendeleo ya mtoto wako, nini unachokwenda kutazama? Ni mabadiliko yake. Unanisikia? Ulivyompeleka na jinsi alivyo, kuna kitu amekecha. Unanisikia? Kama hakuna, unaanza kupata shida. Lakini ukiona ulimpeleka ajui amekuja anaanza kuijua. Ulimpeleka ajui hata kanyimbo hata kamoja, amekuja anaimba hata mabata madogo madogo, ghafla unaanza kuona kuna kitu amepata mtoto. Hata mzazi anaweza akampigia na mwalimu simu akamwambia, nakushukuru nimeona leo ameimba mabata madogo madogo, kesho ataimba kuku wakubwa wakubwa. Bwana asifiwe. Lakini ghafla unashangaa unampeleka, hana badiliko. Hana badiliko. Unajua Mungu anakutazamaje tangu umeokoka? Ni sawa sawa alikuingiza kwenye darasa fulani la maisha ya ufalme wa Mungu. Alafu ghafla kwenye hili darasa la ufalme wa Mungu la maisha ya huku anakuona uko pale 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 pale. Unafikiri Mungu anasikiaje?
Kumuuliza, unafikiri Mungu anasikiaje? Mungu anasikia maumivu. Kuna namna akikutafakari hivi anasikia maumivu. Kwa nini? Maana anajua umri wako unaenda, siku zako za kufa zinakaribia, lakini huna kitu unafanya kwa mabadiliko ya kuweka alama ya yeye kutukuzwa duniani. Unajua inamuumiza sana. Okay, ngoja tusogee. Nikakwambia pointi ya pili. Jambo la pili linalozuia mabadiliko nilikwambia jana. Nilikwambia nini? Nguvu ya mazingira ya njia zinazofanyaje? Zinazoinuliwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yako. Ziko njia zinazoinuliwa ambazo zingine ni njia ambazo si sahihi. Ghafla zinapoinuka wakati unaelekea hivi, kuna njia inakutoa inakuleta hapa. Biblia inasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu. Kwa ni sawa, kafuatilie ni macho yapi? Sio kama unanielewa. Alafu ghafla ile njia inapoibuka namna hii, unaishika, inakutoa kwenye badiliko, kwenye focus ya hii. Kwa nini? Imekuja kwa makusudi. Nikakwambia hizi njia zinatokea wapi? Kwa zinatokea kwenye mifumo ya vizazi. Mara nyingine kuna mtu anaingia kwenye wokovu, hana hili, hana lile, hana uharibifu aliyobeba ndani yake, ndio maana akafanya maamuzi ya kusema naokoka. Unanisikia? Lakini ghafla anaingia kwenye wokovu pamoja na kuokoka, akiwa ameshika njia fulani, anaenda hivi, ghafla yale mabadiliko ya kudumu ya kwenda kumpeleka kwenye utukufu hata utukufu yanakuja yanavurugwa na njia inayoibuka hapa katikati. Unanisikia? Inamletea kitu kingine, anaacha alikokuwa anakwenda, anaingia huko. Nini kimetokea? Hata ukimwambia rudi kwenye hii, arudi. Kwa nini? Kwa sababu mabadiliko yake ya kudumu yamepata vita. Vita vimetokea wapi? Kwenye njia iliyoibuka. Hujanielewa? Sikia. Kijana umempeleka shule, jana alitoa mfano, alafu ghafla yuko kule shuleni, amekaa pale, yuko labda mwaka wa pili wa chuo, ni binti. Ghafla alichokwenda kupambana nacho kule ni nini? Ni kutafuta maarifa, kutafuta elimu. Lakini ghafla katikati ya focus yake ya masomo inakuja njia nyingine. Unanisikia? Imeibuliwa na mifumo ya kuzimu, alafu inampeleka mahali, inamtoa focus tena hapa. Mabadiliko yale ya kudumu na focus aliyokuwa nayo takiwa kuwa nayo inaondoka. Ghafla anajikuta anaanza kujichanganya, anashikamana. Ghafla anaolewa chuoni, mpaka anamaliza chuo alishaolewa. Anaweza akwambia anatafuta na kazi, kumbe wanalea mtoto. Unanisikia? Nini kimetokea? Kafuatilie. Kuna njia imeibuka. Sasa kafuatilie ni wapi ilitokea. Kwa nini imemtoa kwenye mtazamo aliokuwa nao na imempeleka? Kwa sababu hizi njia zina mfumo wa kuvuruga mabadiliko ya kudumu. Mabadiliko ya kudumu unayotakiwa kuwa nayo ni yanayokupeleka utukufu hata utukufu. Sasa muangalie, akitoka kwenye hii akaingia hapa, check, anakwama. Mtafute miaka 5, miaka 10, miaka 20, atakuwa anajitafuta. Na wakati anajitafuta hafiki anakoenda. Alafu anaweza akapiga makelele sana, Mungu ameniacha. Mungu hajamwacha. Kuna tatizo liliingia ndani, hana mabadiliko ya kweli. Kwa hiyo hata maisha ataanza kuishi maisha ambayo ni fake life, hawezi kuishi maisha ya uhalisia. Kwa sababu hata akikutana na wazazi anaishi uongo, akikutana na ndugu anaishi uongo, akikutana na jamaa anaishi uongo. Kitu gani? Ndani kumevurugika mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vizuizi vinapokuja, vinapoachiliwa kwa ajili ya kukuvuruga, hapa tuangalie hivi vizuizi vinavyokuja kwenye njia kidogo, tupite kwenye mistari.
Ili tuone, maana Mungu anapozungumza na sisi kuna vitu vya kutusaidia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hebu tusome kitabu kile cha Waamuzi. Waamuzi. Kuonyesha kidogo pale Waamuzi mlango wa 2 mstari wa 6. Kuonyesha habari za wana wa Israeli pale kidogo. Waamuzi mlango wa 2 mstari wa 6. Alafu twende mstari mwingine pale mbele. Nikuonyeshe tu kwa utaratibu. Mstari tutasoma na wa 13 na wa 10 mpaka wa 15. Alafu tutasoma na mwingine pale mbele. Nataka tu uone kitu fulani. Umepata Waamuzi 2 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu cheki, wametolewa Misri, alafu Yoshua sasa yuko nao njiani. Bwana asifiwe. Wameingia kwenye nchi, alafu Yoshua anawaambia kila mmoja aende kwenye urithi wake. Sasa angalia, wakati wanaenda, kitu kilichotokea, walipoteza lile badiliko la kudumu walilotakiwa kuwa nalo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kiliibuka pale. Hebu tusome kidogo. Mstari wa 6 anasemaje? Basi hapo Yoshua alipowapa watu ruhusa waende zao, wana wa Israeli wakaenda kila mtu kuendea urithi wake ili kuimiliki hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo chini Biblia inasema Yoshua akafa, alafu maisha yakaanza kuendelea. Sasa angalia mstari wa 13. Tuanzie mstari wa 11. Wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu, yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali. Mstari wa 12, wakamwacha Bwana Mungu wao wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana, wakamghadhibika, akaghadhibika. Mstari wa 13, wakamwacha Bwana wakamtumikia Baali na Maastoreshi. Mstari wa 14 mpaka 15, hasira za Bwana ikawaka, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya adui zao pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao. Mstari wa 15, kila walikokwenda mkono wa Bwana ulikuwa juu yao, wakawa kuwatenda mabaya kama Bwana alivyosema na kama Bwana alivyowaapia. Nao wakafadhaika sana. Pamoja na kufadhaika sana, angalia bado chini kipigo kinaendelea. Twende mstari wa 16 mpaka ule wa 17 tena. Kisha Bwana akawainulia waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara, lakini hawakusikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao, wakageuka. Kuna mtu anaona mstari? Maana yake badiliko linaendelea kufanyika, lakini si badiliko la kimungu. Angalia anasemaje? Wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, cheki. Moja ya kitu ambacho kinatokea wakati wakiwa kwenye hali ya kuvuruga, kilichotokea, kuna njia iliyoibuka kwao ambayo iliwafanya wakageuka. Mwambie mwenzako wakageuka. Neno geuka nilikwambia ni kubadilika. Hawakuwa wameangalia huku wakaangalia nyuma. Kugeuka kule kulikuwa ni ishu ya ndani.
Bwana asifiwe. Ndani kulipata shida. Kwa nini? Kwa sababu kuna njia inawatafuta waende hivi, wakati kuna njia ambayo ilikuwa inawataka waende hivi. Sasa wakati ile njia inaamua ndani yao iliwageuza, maana yake ilivuruga mtazamo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Angalia mstari wa 18 na wa 19. Na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mkono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana aligairi kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea, kwa sababu kwa kuwasumbua. Lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi, angalia mstari hapo, cheki, hawakuwa na badiliko la kudumu. Yaani walikuwa ni watu ambao wakikosea, wanapolia Mungu anakuja anawasaidia pale tu, lakini kwa sababu hawana consistency. Angalia Biblia inasema akifa mwamuzi, alipokufa Yoshua walibadilika. Kuna mtu anaelewa? Sasa amekufa huyu mwamuzi tena aliyeinuliwa kwao, mstari wa 19, angalia. Lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyo, wakarudi nyuma, wakafanya maovu kuliko baba zao. Tatizo lilikuwa nini? Unajua walokole wengi tukoje? Huwa tunaenda na kutoa machozi sana saa shida zimetubana. Unanisikia? Alafu tukiona mkate umekuja na asubuhi mambo yameenda kidogo, yamesogea. Kwa sababu hatuna badiliko la kudumu. Mwangalie mwenzako, mwambie unarudi kule kule. Hujaelewa watu wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu alipolia sana Mungu alikuja akumpeleka utukufu. Mungu alichokuja ni sawa sawa na mtoto amelia saa amechomwa na moto. Unachokifanya unafanyaje? Unamsogeza pale, alafu unamwambia pole. Ile pole inamfanya ananyamaza, lakini maumivu yako.
Mungu anatokeza, watu wengi sana hawajui. Unapokosa mabadiliko ya kudumu ndani, unaweza ukaenda kuomba saa una shida, Mungu akakujibu saa una shida kwa kukutoa pale, lakini hauna consistency ya kitu kitakachokusaidia uende kwenye mabadiliko ya maisha ya utukufu hata utukufu. Kwa nini? Kwa sababu kinacholeta hali ya maisha kuwa na utukufu hata utukufu ni mabadiliko ya kudumu yanayotokea ndani.
Sio maombi ya siku moja. Ndio maana Simoni aliokoka, lakini hakubadilika. Vitu vya kimungu aliambiwa huna nafasi, huna ushirika, huna urithi kwenye hii. Hujawahi kuelewa hivi vitu. Sikia, Mungu yuko tayari kumpa kila aliye mkubali Yesu maisha mazuri, lakini hawezi kukupa maisha mazuri kama huna consistency ya mabadiliko ya ndani. Ndio maana wakati fulani niliwahi kuwafundisha watu, na nisamee kusema hivi, kama unataka kuishi vizuri na Mungu ni lazima, Yesu alisema ujikane nafsi. Kujikana nafsi maana yake kubadilika, kukubali kuingia kwenye vita ambayo italeta mfumo mpya ndani yako, hata kama kuna vitu vitakuwa vinakulazimisha kwenda hivi, unakataa. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ndio imebeba picha. Sasa unajua gharama ya kusema uikane nafsi maana yake urudi kwenye picha ambayo Mungu anakupa na sio ya kwako. Sasa njia za mizimu ya kwenu zinapoibuka, kafuatilie. Zimekukuta ndio umeokoka, umepata kaupako, unaanza kuimba na pambio, ukiwa na ndani chumbani unasikia na riba baba shakata baba. Zinakuja njia zingine. Mwangalie, zinakuja alafu zinakuwekea hali nyingine, unarudi tu. Ghafla ulikuwa jana unaenda hivi, ghafla. Nini kimetokea? Badiliko la kudumu linapigwa vita. Kwa sababu shetani anajua Badiliko la kudumu likitokea, huyu mtu ni hatari kiasi gani? Anatumia njia za kichawi, anatumia hizo njia za mizimu. Ghafla mizimu ya bibi inakuja, mizimu ya babu inakuja, mizimu ya wajomba inakuja. Inakuja kufanya nini? Inawinda mtazamo, inawinda fikra, inawinda nia, inawinda badiliko la kudumu. Ngoja, angalia kitabu cha Yoshua. Wakati Mungu anampa Yoshua kazi, kaangalia kitu ambacho alikuwa anamwambia alinde. Alikuwa anamwambia linda mtazamo. Anamwambia linda hilo badiliko ulilolipata lidumu. Sasa angalia kitu ambacho alikuwa anamwambia wakati anafanya. Angalia ule mstari, Yoshua 1 mstari wa 8. Najua ni mstari unaofahamu, lakini nataka tusome tuone kwenye hii picha ya hili somo tunalo kwenda nalo. Angalia mstari wa 8 anasemaje? Hebu angalia pale. Mimi nataka uone pale ishu ya badiliko la ndani kwenye ule mstari wa 8. Angalia. 1, 2, 3. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Angalia mstari unaofuata. Bali ya tafakari. Tafakari maana yake nini? Tunza huo mtazamo kwa kuendelea kushikilia hicho. Unanisikia? Ya tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Angalia nini kinachotokea, anasema maana ndipo utakapoifanikisha. Nini? Okay. Njia ikija kwenye ulimwengu wa kiroho kinyume chako inafuata nini? Mtazamo. Si kama unanielewa. Alichokuwa anaambiwa, kuna njia ya kwako. Ukimess up kwenye mtazamo utatolewa, utawekwa kwenye nyingine. Sasa sikia, mtazamo wako usitoke kwenye hiki kitabu nilichokupa. Maana yake uwe na badiliko ulilopokea, na ili badiliko ambalo unalo kutoka kwa Musa. Umepokea fimbo unaenda, sikia, beba hiyo hiyo kitu uliyobeba ndani, alafu iweke usiku na mchana, uwe na hali ya kudumu hapo. Maana ukidumu hapo, hiyo njia ya kwako itakuwa sawa. Sasa angalia, vita inakuja wapi? Wakati shetani anajua your path, your right path kwenye ulimwengu wa kiroho. Shetani anajua kabisa njia yako sahihi ya maisha, na anajua inatokana na eneo gani. Anajua inatokana na mtazamo. Ili avuruge njia sahihi ya maisha yako, anakuja anashambulia mtazamo. Anaposhambulia mtazamo, ameshambulia kitu gani? Badiliko lako. Sijui kama unanielewa. Ghafla jana ulikuwa unawaza na Mungu amekuletea labda biashara fulani, alafu anakuambia njia yako ukipiga hii unatoboa. Umelala mpaka asubuhi, usiku wamekuja mizimu, wamekuibukia tena na njia nyingine, alafu anakuambia asubuhi, ile haikuwa ya Mungu, wewe kesho katafuta ajira pale, achana na hii. Unajua nini anatafuta? Anavuruga mtazamo. Kawafuatilie watu wengi sana waliochelewa, wangefuata kile ambacho walibeba mwanzo. Mwangalie mwenzako, muulize, unacho kile ulibeba mwanzo ndani? Kilikuja kitu kikaibuka katikati. Hata watu wengi walioolewa, waliooa, kawafuatilie. Wengi hawakuolewa na wale waume zao waliokutana nao mwanzo, au wake zao waliokutana nao mwanzo. Kitu gani kilitokea? Badiliko. Kulipoingia vurugu fulani, kuna kitu shetani alikuwa anang'oa right path. Hujanielewa? Sasa ninapokufundisha hichi kitu, kuna kitu nataka uelewe. Mungu anataka kukurudishia tena badiliko lile. Sasa ukirudi, maana yake anasema ukibadilishwa unafanana na nani? Na kile ambacho kilikuwa mwanzo. Ukibadilishwa unafanana naye. Ukifanana na yule Goodluck pale, unaanza kwenda sawa sawa na maisha uliyokusudiwa. Hujafanana, maana yake hauko level moja na yeye. Wale mnaouza vitu, mnaopima vitu kwa mizani, Nenda kawafuate wafanya biashara ili ununue kitu kwake akupe, kama anakipima kacheki anachokifanya, anaweka kitu kinachofanana upande huu na hiki anachokipima, alafu wakati wa kukupa anakupa wakati imekuwa iko, anakwambia haki yako ni hichi ambacho kime equalize hapa. Unanisikia? Ikizidi ni amependa kukuongezea, lakini isipofika kwenye equal pale kwenye measurement ikawa sawa, hupewi. Sasa kafuatilie kanuni ya Mungu, lazima ufanane na kile unachotakiwa kufanana nacho ili kuishi kiwango cha utukufu unaofanana na kile ulichotakiwa kufanana nacho. Shetani amekutoa kwenye kipi? Amekutoa kwenye kile unachotakiwa kufanana nacho. Sijui kama naelewana na wewe. Unanielewa? Wangapi mnanielewa? Sasa kafuatilie, ndio vita. Malango ya kuzimu hayataki. Sijui kama hichi kitu nachosema unanielewa vizuri. Nataka kwenda pointi fulani, lakini naona kama muda unakimbia. Labda nizungumze kesho. Kuna mahali Mungu anakutaka. Hujanielewa? Na hii jioni nataka uende mahali pale, kwa sababu kuna watu wako kwenye kifungo fulani Mungu anakiona. Kuna watu wako kwenye mahali ni kama Simoni. Simoni ameokoka lakini hastahili kupewa anachotakiwa. Anataka lakini hapewi. Mwangalie mwenzako kumwambia umeokoka lakini kuna kitu unataka lakini Mungu hakupi. Kwa nini hakupi? Kwa sababu kuna shida ya mabadiliko ya ndani na shetani amekuzuia. Haikuwa shida ya Simoni, ilikuwa ni shida ya picha ya nyuma aliyokuwa nayo. Alikuwa kwenye uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna kitu shetani anaona. Kuna watu hapa ni matajiri. Somo hili halijaja tu. Kuna watu hapa ni watumishi wakubwa. Kuna watu hapa ni kama kina Yoshua. Mungu anataka muwapeleke watu level fulani. Kuna watu hapa mmepewa viwango, mmepewa utumishi, mmepewa neema, mmepewa karama, lakini kacheki hiyo neema uliyopewa. Kuna mahali shetani anasema haitafika. Kwa nini? Kwa sababu amezuia mabadiliko yako ya ndani. Na kwa sababu amezuia mabadiliko ya ndani, anasema utaendelea kujijua unacho hicho kitu, lakini hautaishi level ya heshima ya hicho kitu.
Ni sawa sawa na umejitahidi, umeenda kumpikia mgonjwa chakula kizuri, umeweka na nazi na harufu nzuri mpaka kinawatamanisha majirani kila mahali, lakini unamfikishia mgonjwa level ya ugonjwa wake na kiwango cha lishe uliompelekea havipokeani. Ndani kuna kataa hiyo lishe. Unanisikia? Hujawahi kupeleka chakula kizuri sana kwa mgonjwa alafu anakwambia siwezi. Nini kimetokea? Ndani kuna kataa hiyo lishe. Level aliyo nayo ndani saa hiyo sio level ya hicho kitu ulichopeleka. Kwa nini? Kwa sababu kuna shida imeshaingia. Hujawahi kunielewa? Mungu anakuja hapa anataka kumpa mtu Harrier, anataka kumpa mtu VX, anataka kumpa mtu Land Cruiser, anataka kumpa mtu biashara supermarket, anataka kumpa mtu shule nzuri kubwa, lakini ghafla wakati anafikiri hii shule mmiliki wake ni wewe, ghafla anakukuta ndani hakuna namna anaweza kukukabidhi kwa sababu ndani hauko sawa na hicho anachotaka kukupa. Ndani kuna kataa. Vita unayo kutoka wapi? Kuna mizimu imekuja imevuruga ndani ili usifikie hicho kitu. Kuna mapepo yametumwa ya kichawi yanakushambulia usiku na mchana. Hii jioni Mungu amenituma tena, kuna kitu anataka kufanya. Yuko mtu ana kitu kikubwa anatakiwa kupokea, lakini kuna namna shetani amezuia, amerefuse, akasema no, hatapata.
Kwa msaada wa Bwana niliyetumwa naye.
Kuna kitu Mungu anataka. Ni siku ya pili katika siku 5. Yule Roho wa Bwana ambaye alikusudia kupita wakati Paulo anaona yule liwali amekusudiwa kupewa ile neema, ghafla mchawi akazuia. Roho yule yule jioni ya leo yuko hapa ili kuwasaidia watu kadhaa mahali hapa, ili waone hii baraka ya Bwana iliyoletwa. Yuko mtu mmoja, Roho Mtakatifu ataenda na kumtoa mahali. Haijalishi umeshikiliwa wapi, nguvu za Roho Mtakatifu zitapita pale. Inawezekana tayari njia iliyopandishwa ni mbaya na unaendelea nayo, na macho yako na mtazamo wako vimeshikamanishwa hapo. Jioni ya leo yuko Roho wa Bwana anaenda kuibomoa na kugeuza tena moyo wako ili kushikamanishwa na kile ulichokusudiwa. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka.
Atukuzwe Mungu aliyeruhusu kongamano hili likaja. Si rahisi, shetani hakutaka. Na hichi ninachozungumza shetani hakutaka. Kiwango unachokipata na kuelewa shetani hakutaka.
Lakini kuna siri iliyoko ndani ambayo Mungu anataka. Yuko mtu mmoja kwenye kongamano hili, siku za mbele atasema, kongamano lile la mwezi wa 6 kwenda wa 7, niliona neema ya Bwana ilitoa hapa ikanipeleka hapa. Pokea hiyo neema, wewe kijana, wewe mama, wewe baba, wewe kaka, wewe unayenisikiliza online. Kuna neema ya Bwana inaenda kupambana kurudisha mtazamo wako, kurudisha hali yako ya ndani ili iweze kuishi kwenye kiwango kile ambacho Bwana anataka. Oh, haleluya, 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 haleluya. Malango ya kuzimu yanajua kuna kiwango yalikuwa yameshikilia ulichobeba ili usikipokee. This time around Mungu anaenda kufanya wachawi waliokuwa wanajua hautasogea wanaenda kushangaa utukufu, hata utukufu inaenda kutokea tena kwa upya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna kitu cha Mungu ambacho shetani anakiona. Kuna kitu anakiona. Kuna mahali anakuona. Wewe ukuona kwa sababu mtazamo ulishashughulikiwa. Ndio maana wakati Mungu anataka kuanza na yule jamaa anamwambia unaona nini? Sikia. Kuna mahali shetani anajua mtazamo wako ukiclick na kufocus ameisha. Kwa hiyo atakuvuruga asubuhi na mchana. Usishike hapo. Kwa nini? Kwa sababu anajua ikitokea once imetokea immediate, kuna kitu suddenly kitatokea. Kwa shetani anajua kabisa, ndio maana anaibua milango ya kuzimu ya kwenu, inaibua njia zinazokuja zinavuruga watoto wako. Kwa nini watoto wanavurugika? Ulivyoanza nao sivyo walivyo. Kwa nini ndoa inavurugika? Ulivyoanza nayo sivyo ilivyo. Kwa nini maisha yanavurugika? Ulivyoanza sivyo ilivyo. Biashara ulivyoanza sivyo ilivyo. Kuna kitu shetani anajua na anasema acha niichagulie njia namna hii, acha niipeleke namna hii, acha nimkutanishe na watu hawa, acha nimpeleke hapa ili kubomoa mtazamo wake, nimrudishe mahali fulani. Jioni ya leo Bwana amelituma neno, na hili ndilo neno la uzima kwako, ya kwamba kama liwali alitoka pale, iko nguvu ya Roho Mtakatifu jioni ya leo inaenda kukutoa hapo. Haijalishi wamepambana ili usitoke, haijalishi wanapambana ili usisogee. Ni jioni unaenda kusogea. Mungu anaona wivu kwa ajili yako. Haleluya, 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 haleluya.
Mungu ameona wivu. Yuko mtu Mungu ameanza kusikia wivu.
Mungu amesikia wivu kwa ajili ya mama moja yuko hapa. Kuna mahali umekwama, Mungu amesikia wivu. Kuna dada huko hapa, Mungu amesikia wivu. Kuna wewe unayenisikiliza online, Mungu amesikia wivu. Kuna kitu Mungu ameanza kukiona, anasikia wivu kwa ajili yako. Ana picha fulani anaiangalia, alafu anakuangalia na namna upo, anasema lazima ubadilishwe ufanane na hii hapa. Ukifanana na huu mfano hapa, unaenda mahali fulani. Oh, jioni ya leo malaika waliotumwa katika Roho Mtakatifu hapa wanaenda kufanya kazi ambayo haijawahi kufanyika tangu tumeanza siku ya jana. Raploshandarabasaka orabashakata orabashandarabasira orabashakariasaka. Jesus, Jesus. Mayesekete madarabababa. Ninaona uwepo wa Bwana uko hapa. Ninaona nguvu za Bwana ziko hapa. Hebu simama mahali uliposimama, inua mikono yako. Naona nguvu za Bwana. Roho Mtakatifu yuko hapa tayari, ameanza. Yuko kwenye operation maalum ya kukusaidia, ya kukusaidia, na anaanza na ndani yako. Kuna kiwango ambacho kimeingia ndani, unaanza kuona hata wewe binafsi kiwango ulichotakiwa kwenda, picha yako na mahali unatakiwa kwenda. Rapashandarabasaka. Inua mikono, funga macho yako, inua mikono kwa Bwana. Shaka ya masata, shaka ya masira. Naona uwepo wa Mungu. Inua mikono yako. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko kila mahali. Si kazi yangu mimi, bali nguvu za Roho Mtakatifu. Watumishi nisaidieni pale. Tusaidie yule mtoto kule. Yes. Thank you Jesus. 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 Inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako. Bwana yuko hapa. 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 Rapashanda, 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 rapashira, rapakora, rapasaya. Inua mikono yako. Tayari naona nguvu za Roho Mtakatifu ziko kila mahali. Yuko mama, shetani amekudhulumu, amekudhulumu maisha yako, amekudhulumu nafasi uliyotakiwa kuwa nayo, amekudhulumu baba, amekudhulumu kaka. Kuna kitu Bwana anakifanya saa. Rapa shanda, raka koria, manda raka sata, manda raka koria. Pokeeni Roho Mtakatifu aanze hiyo kazi kwa ajili yako. Yes, naona nguvu za Bwana zinapita. Roho wa Bwana anapita kuwabadilisha watu. Ndio, ndio, nisaidieni pale, saidieni watu kule. Ndio, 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 ndio. Namuona Roho wa Bwana yuko hapa. Pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni, pokeeni Roho Mtakatifu alete mabadiliko. Pokea Roho Mtakatifu alete mabadiliko. Pokea. Yes, yes, yes. Ndio, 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 ndio. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Shakarabasaka, shakarabasaka, karabashira, kandarabasira, rapakoria sata, rapakoria saya, rapakoria sikarabashanda, ripakoria sira, ripakoria sata. Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako. Naona nguvu zilizoko hapa, nguvu zilizoko hapa ziende mpaka online. Nguvu zilizoko hapa zinazomsaidia huyu mama moja aliyekwama, huyu dada moja aliyekwama, ambaye umekwama kwenye uchungu wa muda mrefu, kwenye kifungo hicho kisichotaka uende, kwa sababu walivuruga mtazamo kama walivyovuruga wa Simoni. Rapa shanda, kuna namna Bwana anakusaidia, unatoka, unatoka, unatoka na kuona mama unatoka, dada unatoka. Neema ya Bwana inakusaidia, nguvu za Bwana zinakusaidia, uwezo wa Bwana unakusaidia, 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 unakusaidia.
Saidia. Yes, yes, Roho Mtakatifu, pita, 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 pita kila mahali, pita kila mahali, pita kwa huyo mama, pita kwa huyo dada, pita kwa huyo kaka, pita. Jioni ya leo, jioni ya leo kuna mabadiliko, kuna hatua inayoenda kutokea kwa mama moja, kwa dada moja, kwa kaka moja, kwa dada moja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu inua mikono yako juu.